Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na Nasoro, ikiwa ni wiki ambayo wanaelekea katika mkutano mkuu, lakini pia uchaguzi wa Young Africans. Pia tutategemea jezi muda wowote zitatoka. Kwa upande wa watani zao Simba Sports Club tayari wanaelekea kuzindua jezi yao mpya msimu wa mwaka 2025 26 27, na tunaona vile ambavyo sherehe zao zimepangwa. Baada ya hapo watani pia Young Africans watazindua uzi wao mpya kuelekea msimu unaofuata. Pia sajili ndicho kitu ambacho tunazungumzia. Pointi ya msingi, kaa nasi karibu, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok pia. Na udhamini mnene sana hapa tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi hizi aina ya 2K, Metallic, NC, Hard na Tina zote ni kutoka kampuni hiyo, na pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani anapana mix color, wanascan then inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Niko na Nasoro hapa, tunazungumza vile ambavyo kuelekea mkutano mkuu, pia uzinduzi wa jezi za Young Africans msimu unaofuata.
Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga kuanzia leo weka bando. Inataka Dar es Salaam isimame.
Nani jezi namba 6?
Babu Ali jina sikuambia, lakini jana usiku. Hii nakugea ndani.
Jana usiku.
Mwaka huu jana usiku kuna klabu ilitoa ofa kuhusu mchezaji wake, ujue engineer alipiga hodi. Sasa kuna klabu kuhusu akaona ngoja watu wakomoe. Akataja hela hiyo, akajua hii hapa hii Yanga hawezi kufanyaje?
Hawezi kutoa.
Hawezi kutoa. Alipopelekewa Mwarabu. Mwarabu alita kalikasusu akatia alivyokunywa tu akatuma email. Watu hawajasaini mpaka sasa hivi.
Klabu ya Dar es Salaam hapa hapa.
Watu hawajasaini mpaka sasa hivi.
Hiyo klabu iko wapi?
Inaweza kutokea kitu watu hawezi kuamini Babu Ali.
Hiyo klabu iko wapi?
Mwarabu kakasirika. Babu Ali sikubugei kodi. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga waweke bando.
Taarifa ambazo nimeziona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu namba 6 wenu, anatokea klabu moja iko Morocco, anaitwa Fred Ngoma.
She wangu wachambuzi wanatapatapa. Wamesema sasa Fred Ngoma walitaja huyu wangapi anatajwa?
Olympic de Safi katika namba 6 ambaye ametajwa huu, kwa mimi nafahamu wanne.
Tokea namba 6 huyu wangapi? Huyu wanne. Katambulishwa nani? Kwa hiyo wasubiri wenyewe Yanga. Acha hizi tetesi. Kae kwa hadi Mabula. Tukaambiwa kaja mpaka Dar es Salaam. Yuko wapi?
Mabula alikuwepo kweli, alikuwa Tanzania.
Alikuwa Dar es Salaam. Lini?
Mwezi huu umeisha,
Babu Ali, Yanga wana siri kubwa sana. Yanga ujue wana operation timua machawa Dar es Salaam. Na hakuna chawa yoyote anayojua habari ya Yanga.
ila achoonekana ujamaa Fred Ngoma kama tayari imeti.
Inaonekana nani kaona akakwambia engineer. Ah, namba 6 haja kutambulishwa mtu mwingine.
Au nataka uniwekee ahadi kama sio yeye.
Mimi hadi yangu bado inaendelea Babu Ali.
Kwa Girumugisha.
Kama hajaja mimi na mpira basi.
Kama yeye Girumugisha.
Na kama hajavaa jezi ya Yanga, sio kuja Tanzania. Anaweza kuja Tanzania na kuondoka. Kama hajavaa jezi ya Yanga.
Watu washakata tamaa kwa Girumugisha kitambo.
Mimi sasa naongea. Babu Ali, mtu wa kwanza Tanzania kuongea swala la huyu mchezaji Zimbwe. Nani wa kwanza kabisa kuongea Zimbwe anakuja Yanga wa kwanza nani?
Ninaambia kweli.
Wa kwanza si nilikuwa mimi. Shalulile imevuma Simba, mtu wa kwanza kukwambia anacheza Yanga nani?
Ninaambia wewe.
Acheza anacheza.
Tunasubiri atue. Sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawaamini kama Shalulile kweli kasajiliwa.
Wewe huyo. Kwa sababu gani hawaamini?
Hajavaa jezi yenu.
Hajavaa jezi. Yanga wamemtambulisha Shalulile kama vile Real Madrid walivyomtambulisha Hazard. Kawaambia wasiojua mpira. Hazard anatoka Chelsea anakwenda Real Madrid. Alitambulishwa na jezi ya Chelsea. Sio wa kwanza Yanga kufanya kitu hichi duniani. Wapende mpira. Unampa heshima yule mchezaji makubwa aliyoyafanya kule anakotoka. Ndicho kitu Yanga walichokifanya. Shalulile babu anafanya mazoezi Babu Ali.
Wapi ya Victown?
Babu Ali, watu wote waliosajiliwa na Yanga wapo Aviki bado kutambulishwa, wengine wanafanya. Wewe sema bado hajafika hapo, nenda siku ya mwananchi utamuona umuoni.
Hajafika bwana. Akifika tutamuona.
Babu Ali, Yanga wameondoa zile sifa za kijinga. Sio mara tukampokea airport, mara sio tuwaite waandishi muitwe nyinyi airport. Yanga habari hizo hakuna.
Washatoka huko.
Huu mziki wa JMO kimya kimya.
Huu mziki wa marehemu Jemo kimya kimya.
Jemo yupo bwana.
Yumo.
Jemo bado yupo.
Samani anisamee. Kimya kimya, kimya kimya mziki wa Jemo. Si ushaelewa si? Kwa hiyo kila mtu, watu watakuja, wengine wataenda kuwaona siku ya kucheza. Kuna mwanaume mmoja anamwambia Ali kila siku, usinitambulishe mpaka siku ya wananchi.
Nani wewe?
Hiyo siri hii.
Jezi namba ngapi wewe?
Hiyo siri ba.
Namba 10 wenu yule?
Babu Ali, hiyo siri.
Huyo ni Stefan Aziz Ki.
Stefano Aziz Ki hawezi kucheza Yanga kwa sababu ana mkataba na mkataba wake mrefu, ila aliomba tu afanye mazoezi Yanga Afrika, na ndio maana unamuona jezi havai. Kama angekuwa anatakiwa na Yanga asingekuwa anaoneshwa.
Kwa ndo mkaenda kumchukua yule ambaye JSM kapelekwa faili lake. Timu imegoma kusaini.
Timu simetaka hela amepewa. Ila hawataki kutoa majibu, mmekubali au mmekataa, basi rudisheni hela kama mtaki. Kama mtaki rudisheni hela. Sasa
Unamzungumzia walipiga bao la Beauty Beauty.
hela mimi sijasema hela washachukua. Kuthibitisha hawataki. Kumwachia atoke kambini hawataki. Basi rudisheni hela.
Mimi ngoja niweke sawa watazamaji wangu. Bwana, anachokizungumzia Nasoro ni Beauty Beauty ndio ambaye anazungumziwa hapa.
Wewe unazungumzia.
Kwa hiyo mimi nilivyokuelewa.
Wewe unavyozungumzia sio mimi. Mimi nazungumza sana wakati utajibu na Dar es Salaam itasimama. Watu wengi hawataamini kinachoenda kutokea.
Huyo mchezaji ashaye kuvaa jezi.
Hajawahi.
Hajawahi kuvaa jezi.
Hajawahi.
Msimu ambao yupo hajavaa jezi.
Jezi gani?
Yulo vaa wewe.
Hii jezi hii kipindi Bovistoni Kalama yele.
Yeye alikuwepo.
Nani sasa?
Alikuwa anamweka benchi Stefan.
Huyo mimi simzungumzii na Yanga wana mpango naye.
Bwana kunambia Yanga faili lao amepeleka Simba.
No. Babu Ali, sana muda utakuja kuongea.
Kwa sababu kama mchezaji ambaye sasa hivi anajua thamani yake ni kubwa na yuko hapa ndani ni Faisal Salum.
Faisal ana thamani kubwa sana.
Faisal ndio mchezaji mwenye thamani kwa hapa ndani kwa sasa.
Faisal Salum mimi mwanangu. Siwezi kumuongelea vibaya.
Mchezaji mzuri.
Na sina kwanza kukuambia Faisal Salum mimi mwanangu. Na tunawasiliana sana.
Au unaogopa risiti zako zisije kutoka baada ya interview?
Mimi siogopi risiti. Babu Ali mimi ni mwanangu. Mambo mengi tunaongea.
Shalulile ulimkataa wewe.
Mambo mengi tunaongea. Mimi nilimkataa Shalulile wa Simba. Usitaje jina. Hii saa ngapi?
Saa 9, saa 10 kasoro.
Kwa Faisal ni mchezaji mzuri. Faisal kwa wachezaji wazawa. Faisal kwa wachezaji wazawa. Kwa kusema ukweli, kwa namba yake hakuna anomfikia, na kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni hawamfikii. Ila Yanga hajafanya mazungumzo naye.
Ila amefanya mazungumzo na klabu.
Hata klabu hajafanya mazungumzo naye. Babu Ali, kwanza ujue unataka kuwachanganya.
Huyo jezi namba ngapi?
Kwanza unataka kuwachanganya mashabiki wangu.
Huyo jezi namba ngapi? Kwa sababu tunamzungumzia mtu kumbe sio jezi namba 6.
Jezi namba 6 mgeni atakuja kuvaa. Babu Ali, usiwaambie watu mimi nilimkataa Shalulile.
Jezi namba 6 mgeni.
Mimi nilimkataa Shalulile wa Simba.
Shalulile wa Simba.
Ya, kwa sababu Simba walikuwa wanasema wana Shalulile wao. Na mpaka leo bado wanaamini Shalulile hajaja Yanga. Ndio huyo namzungumzia mimi. Yule Shalulile asokuja Yanga.
Au Shalulile wa Simba ndio yule anaocheza wewe.
Si ushaelewa? Mimi namzungumzia Shalulile aliyotambulishwa Yanga. Sababu wana Simba wengine wanakuambia Shalulile mpaka leo hajatambulishwa Yanga. Ndio huyo namzungumzia mimi, Shalulile wa Simba. Ndio nilomkataa mimi. Sio Shalulile wa Yanga. Shalulile wa Yanga najua na ninashangaa mpaka leo kwa nini shirikisho hawampi asilimia yake.
Asilimia ipi Nasoro bwana wewe?
Cristiano Ronaldo kapewa asilimia anavyokwenda kule.
Wapi Al Nassr kwenda?
Al Nassr alivyofika. Sawa. Shirikisho la Saudi Arabia. Sawa. Shirikisho la Saudi Arabia alipotangazwa Cristiano Ronaldo tu. Wakasema Cristiano Ronaldo kaja kutangaza ligi yao. Wakawa wanamlipa asilimia 6. Sasa sisi kwa nini Shalulile hatumpi?
TFF mapato yake kisa kusanya
Asilimia 6 inabidi apewe Shalulile kaja kutangaza ligi yetu. Kwa sababu Shalulile katokea wapi Babu Ali?
Afrika Kusini.
Kwao. Kwao yule kuna nchi katokea sio pale. Ile nchi
Akaenda kucheza PSL pale Afrika Kusini.
sawa. Yule pale kwao nchi alotokea Shalulile hakuna mtu anaotazama ligi ya Tanzania. Nchi alotoka Shalulile hakuna mtu anatazama ligi ya Tanzania. Ile ya kuanzia Shalulile kuja ligi ya Tanzania. Wale watanunua vingamuzi vya Azam watakuwa wanamwangalia mchezaji wao, sababu ukimzungumzia Shalulile ndo captain wa timu ya taifa. Kama sisi tunavyomfukuzia Mbwana Samatta kila sehemu akienda tunamfuatilia, tumfuatilie.
Kuna sheria itakuja, inatakiwa klabu inaposajili sajili wachezaji wanaocheza timu ya taifa.
Yanga wataweza, sijui wenzetu.
Kuna watu wakaanza, oh, fulani kawaponza.
Nani? Yanga anaweza kwa sababu gani?
Kuna
Mpaka sasa hivi wachezaji wote waliosajiliwa Yanga msimu huu, sawa, hakuna asiocheza timu ya taifa yake. Nitajie nani? Nitajie.
Kangwanda
Kangwanda hujui katokea wapi?
Zambia.
Haujui anacheza timu ya taifa, yani MVP akosa kucheza timu ya taifa Zambia? Maana ukimzungumzia Kangwanda ndio MVP wa timu ya taifa. Taja mwingine, babu usiogope, hakuna mchezaji Yanga acheze timu ya taifa.
Sasa limeanzia wapi mpaka tuambie tusajili?
Wataongelea wenzetu, sisi sijui watajua wenyewe.
Ili imeanzia wapi?
Ila kwa Yanga watu wanakwenda. Na watu waliosajiliwa msimu huu Yanga Afrika hakuna asiocheza timu ya taifa. Yanga walienda kuangalia quality hiyo. Unaona labda TFF
Yule mchezaji yule Zokwani anacheza timu ya taifa.
Zokwani timu ya taifa Komoro ndo panga pangua na namba 7 winga kupanga pangua. Kaangalie na asilimia kubwa wa Tanzania sisi tumemjua timu ya taifa ya Komoro kwenda mashindano ya Afrika. Huyo jamaa akasumbua sana. Taja mwingine Babu Ali. Hauna nitaja Shalulile. Hujamuona? Na ndio yeye kapteni. Imamu hujamuona timu ya taifa yake?
Nani ushe nani?
Imamu mjui Yanga, Imamu nani?
Sheikh Ibrahim Ature.
Sheikh Ibrahim Atule.
Huyu ni taifa gani?
Ala. Kwa
Kwanza nimesema Mfaransa mara nani tena? Taifa gani jingine? Taifa gani jingine Afrika?
France kacheza.
Ah bwana. Timu ya taifa Ufaransa.
France kacheza ligi, yule sio Mfaransa, yule ana raia mbili Afrika na Ufaransa.
Sasa uko Afrika.
Katafute sasa sehemu yake Afrika, yule umeona hapa timu ya taifa. Kwa sababu ile midevu sisi tuliona timu ya taifa inavyotimuliwa nyavu, madevu yanatoka.
Nasoro hapo umetupanga bwana.
Haya kana kupanga. Anzia kufanya research kuanzia leo. Tukikutana tena kesho kutwa utaniambia.
Soro, baada ya tambo hizi zote, lakini mwisho wa siku, mwisho wa maneno itakuwa siku ya dabi Ngao Jamii tarehe 12.
Ah, kwanza mimi nimesikitika.
Umesikitika nini?
Angalau Zanzibar nyumbani kwetu. Simba mechi ya dabi Simba na Yanga walipeleka mechi ya Isamuhyo. Na mechi ikachezwa. Ngao ya Jamii Yanga akachagua uwanja anatumia Uhuru, Simba akatumia uwanja nyumbani wapi? Uhuru. Sasa ngao ya jamii kwa nini unaipeleka Zanzibar?
Ya Zanzibar sasa hivi?
Sio si utaki. Zanzibar sisi home is home. Si ushaelewa? Hapa tunazungumzia mpira kwanza.
Kwanza mweke sawa mtazamaji kwamba mechi imepelekwa Zanzibar, sio tena Uhuru.
Mechi ipo Zanzibar, mimi nakwambia. Hii nakwambia sio nakudanganya, ni official. Mechi ya ngao ya jamii ipo Zanzibar. Si ushaelewa? Wanakuambia Uhuru uwanja mdogo. Kwani Uhuru si sana mechi ya Isamuhyo? Hauna tofauti?
Kwa kubeba watu.
Ni sawa tu. Kwa sababu upande mmoja mechi ya Isamuhyo hutumiki. Na Uhuru upande mmoja hautumiki. Kwa nini mechi ya Isamuhyo tulicheza, Uhuru tusicheze?
Kwako wewe mchezo kupelekwa Zanzibar umefurahia?
Mimi kwanza Zanzibar sina shida. Si Zanzibar nyumbani. Young Africa Zanzibar nyumbani. Kwa sababu mtu alotokea jengo la Jangwani katokea Zanzibar, ndo rais wa kwanza wa Zanzibar. Kadi namba 1 ya Young Africa ipo Zanzibar. Kwa sisi Zanzibar nyumbani. Hii hatu mimi nimeshangaa. Kwa nini mechi ya Yanga na Simba ilicheza mechi ya Isamuhyo? Hii ipelekwe Zanzibar?
Sasa yes, ndo kwenu kule.
Hata kama kwetu si lazima uulize. Lazima upate mashaka kuna kitu gani? Kwani Uhuru kuna shida gani? Sisi tunataka tupige Uhuru kwa sababu ujue Uhuru mechi ya Simba na Yanga nakumbuka mara ya mwisho mwaka 2002, 2003.
Zamani sana.
Zamani sana ndio mechi ya Simba na Yanga michezo Uhuru. Watu walitamani.
Wanatamani.
Watu walitamani mechi ipigwe Uhuru. Simba anajisifia kasajili vizuri. Yanga anajisifia kasajili vizuri. Kuna wengine wenzangu na mimi unga unga mwana kutoka Mbagala kwenda Uhuru na Uhuru kwenda na kurudi 1600 wamekwenda na kurudi. Au 2000 mwendo kasi wamekwenda na kurudi. Ukienda Zanzibar shehe wangu bila 300,000 hujalala. Bila 300,000 Zanzibar kwenda na hujaenda na kurudi.
Sasa mbona kama mashabiki wa Yanga mmeanza zengo wakati tunategemea hizo walikuwa Simba ndo wanazungumza vitu kama hivi.
Sio zengwe. Katika hali yetu ya maisha.
Maana Simba ndo alisemaga hivyo.
Katika hali yetu za maisha lazima hii tuliongee. Babu Ali, sio mimi na wewe kidogo tunapata.
Kuna watu wengine wanapenda hizi timu kipato kidogo, nao wanataka kuangalia dabi. Si ushaelewa? Mwaka jana watu wengine hajapata kuangalia dabi. Hivyo kwa mfano mwaka jana mtu bila kuwa na 80,000 dabi kaangalia. Kwa sababu mtu wa Mbagala kwenda Meja ya Isamuhyo kama una 50,000 kwenda na kurudi wendi.
Ah bwana, Isamuhyo hapo Dar es Salaam.
Isamuhyo Dar es Salaam sasa sana mkoani.
Kwani mchanganuo wake uko vipi mpaka ufike Isamuhyo mpaka wanasema bila elfu ngapi 50?
Daladala kwenda kufika moja ya Isamuhyo moja kwa moja hakuna. Daladala la kwenda moja kwa moja Meja ya Isamuhyo hakuna. Na foleni za Mbagala Mwananyamala, Mbagala Kariakoo, sawa, Mwenge Tegeta unazijua foleni zake.
Kwa lazima uchukue.
Ukipanda daladala ufiki, lazima Bolt. Mimi nilibolt kutoka Mbagala, sawa, mpaka Meja ya Isamuhyo ulisoma 30,000.
Bado hujarudi hapo.
Hujakata tiketi 20,000 ya kuingia hapo mzunguko.
50 tayari.
Na kurudi.
30.
Haya, ikichezwa haya
Hapo tayari kama 80,000.
80. Mwenye kipato cha chini hapo ujala. Mwenye kipato cha chini, na ukifika Meja ya Isamuhyo hakuna soda inauzwa 600. Soda 1000, chips kavu 3000.
100,000 inaondoka.
Mwenye kipato cha chini pangu pakavu, maana watoto awali mpaka auze vitumbua au watoto awali mpaka kange samaki, anaweza kwenda mechi hiyo? Ukisema uwanja wa Uhuru kutoka Mbagala kuja Uhuru buku, kurudi buku.
Pale tiketi 20,000.
Yaani ukiwa tiketi 20,000 tayari 22,000 ushaangalia mechi au 30,000 na umekula. Ila shirikisho hawaangalii mashabiki, wao wanaangalia
Nataka historia mpya, Shashamane acheze pale Uhuru. Mechi tangu umesema tangu mwaka 2002 afu anakuja kucheza Shashamane.
ya ujue tulitaka kuona pale Shalulile ndo anatoka sasa pale.
Sio mbaya kwenda Zanzibar.
Uwanja Uhuru upo karibu na uwanja pale, Shalulile ndo anatoka pa pa pa. Kapombe anapata pressure tunaona.
Au mchezaji anatakiwa kulipwa.
Sasa una vile mimi kama wadhamini wanaoniangalia hawajanifanyia mchakato wa kwenda Zanzibar, nitaenda kuangalia?
Huwezi kwenda kuangalia.
Siendi, nitaka kwenye TV. Ila Uhuru kama wamekosa kunichangia hata kwa miguu nafika kutoka Mbagala. Kwa hiyo kuna mashaka hata mimi kwenda, sio watu hali ya chini.
Wamepeleka burudani ya Shalulile kule.
Ah. Wangeka kwenye Uhuru pale hapo, nyasi zile za Uhuru zile bado hazijachezewa mechi hata moja. Si ushaelewa? Zile nyasi za Uhuru hazijachezewa mechi hata moja. Wangeweka hapa tukaangalie sasa misumari inavyopigwa. Ukamwangalia Gilimugisha anavyotokea upande huu.
Wachezaji wenu wengi wamezoea kucheza kwenye nyasi zenyewe OG.
Ukamwangalia Gilimugisha anavyotokea upande huu.
Kama tumeenda Zanzibar. Atakuwepo naye.
Anakosaje? Wewe babu wale anakosaje Gilimugisha?
Naye alipo asilipo.
Ah. Kuna mabeki wazee, watu waje na Pampers. Watu waje na Pampers, kutanuka kinyesi pale. Wapi kuna shughuli ndogo.
Mjaona Simba bado.
Tuwaone wapi? Simba mjawaona, wakati sisi tunawaona na leo tunaenda kuwaona.
Achana na kwenye mabonanza yale.
Sasa Bonanza nani hajacheza kule? Yale Mabonanza niambie Simba mchezaji gani hajacheza? Hawa waliokuwa nao mpaka wageni nani hajacheza?
Hii pre-season tu.
Na pre-season ndio inakugeaga majibu. Pre-season ndio inakuaga majibu.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa timu yako.
Ah, sawa natushukuru, ila mimi na hapa kuna kitu nataka niongee kidogo.
Niambie.
Nawaambia wana Yanga Afrika. Siku ya Jumapili tunaenda kuna uchaguzi. Kwa Engineer Hersi hakuna shida. Hakuna mtu anagombea naye. Maana yake anapita. Si ushaelewa? Tukienda kwa makamu anapita.
Anapatiaje?
Yeah, anapita, hana mgombea. Tunasimama kwa wajumbe. Mimi nawasisitiza twende tukachague wajumbe ambaye wanaijua wanahitaji Yanga sasa hivi inahitaji nini. Tusiende kuwachagua wajumbe ambao maslahi. Kama tutaenda kupoteza hapa, ndio tumeenda kuipoteza Yanga.
Wajumbe wa maslahi ndo akina nani hao?
Wapo watu wakienda sio wanataka pengine asilimia. Mimi sifanyi chochote mpaka nipate asilimia yangu. Wapo wajumbe wao. Mimi nawapendekeza. Mimi ujue mpiga kula. Na mimi siwagi mnafiki. Mimi kula yangu ya kwanza ipo kwa Isa Mangungu. Isa Mangungu namfahamu, namjua Isa Mangungu, aliwahi kuwa mbunge wa Mbagala. Hakuna watu wa Mbagala wasiomjua Isa Mangungu. Sawa? Isa Mangungu yupo kwenye kamati yetu ya Yanga Afrika ya ndani, wanajua kamati ya ndani unaizungumza vipi. Alikuwa ana mtu yoyote ukihitaji mahitaji ya kamati ya ndani, Isa Mangungu alikuwa anatumia hela yake ya mfukoni mwake.
Hilo jina kwa mara ya kwanza lilianza kuwaogopesha watu.
Sawa? Hila nitashangaa wana Yanga kama tutaenda kumwacha Isa Mangungu. Kama tutampata Isa Mangungu, basi matawi tutakuwa tumepata mtu ambaye yeye katoka kwenye tawi. Sababu Isa Mangungu katoka kwenye tawi. Kwa hiyo anajua Mbagala. Anajua matawi yana changamoto gani. Isa Mangungu kuna baadhi ya matawi ya Mbagala aliwahi kuwapa TV kwa Mbiku, kawapa TV kule Yombo Kalakala kule kawapa TV. Si ushaelewa si? Sifanyi kampeni, lazima tumzungumzie mtu mwenye masafi yake, tumwambie kama uwezi kwenda kumpa Isa Mangungu utakuwa tumepoteza mtu wa maana. Asante sana kula kwa Mangungu.
Bwana, sisi tumezungumza mambo mengi sana. Pointi ya msingi tuwekee comment yako hapo chini, lakini KP Auto Color ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala karibu kabisa na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Kuna rangi pale kama NC, Metallic, 2K na mambo yote ambayo yanahusiana na rangi za magari zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, itakuwa vizuri sana kama ukiwatembelea hapo. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapo wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Unahitaji rangi bora, wewe unapaka rangi magari, wewe ni fundi wa magari au unamiliki garage, kupata rangi bora basi wachague KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa garage, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.